Asubuhi njema, asubuhi ya baraka, Jumamosi ya leo, ambapo mtazamaji wangu, ni matumaini yangu ya kwamba umeweza na kuamka ukiwa salama, umeweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Maana tumeweza na kujifundisha na pia tunaendelea na kukumbushwa juu ya kushukuru kila wakati. Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Maana kuamka kwako katika uso wa dunia, hata kama unaweza kuwa unajihisi namna gani, mwili wako uko na maumivu, bado umeweza tu na kuinua kama ni mkono, ukaona kwamba mkono unainuka, unaweza ukashika kitu, mguu ni huo, unaweza ukatembea. Ni neema tu ya Mwenyezi Mungu. Tumshukuru kila wakati. Hivyo basi asubuhi ya leo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Phyllis Dennis kutoka kanisa la ABC Kathimani akaweze kuendelea na kutubariki na hilo neno kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu ameweza na kumwandaa nalo ni kwa sababu yetu. Karibu tubarikiwe pamoja.
Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, mara tena karibu katika neno la Bwana ambalo Bwana ameandaa kwetu siku ya leo katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro kifungu hicho cha 3 mstari wa 17 tutasoma kufika mstari wa 18. Neno la Bwana linasema, maana ni afadhali kuteswa kwa kutenda mema, ikiwa ndiyo mapenzi ya Mungu, kuliko kwa kutenda mabaya. Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, wenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauwa, bali roho yake akauishwa. Tuombe mpendwa mtazamaji. Asante Baba wetu wa mbinguni, ni kwa ajili ya siku hii njema ambao Bwana umetujalia kuiona. Asante ni kwa ajili ya kuandaa mtumishi wako, ni kwa ajili ya kanisa la Undugu TV. Mungu wetu wa mbinguni, tunaomba na ili neno lako likatubariki, likatutie nguvu katika maisha haya. Nena nasi, maana tuko tayari kupokea kutoka kwako. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kushukuru. Amina. Pendwa mtazamaji, neno la Bwana mahali ambapo tumesoma katika waraka huu wa Petro kifungu hicho cha 3, Biblia neno la Bwana linazungumzia siku ya leo kuvumilia katika shida. Pendwa mtazamaji, hakuna mtu katika hii dunia ambaye ana shida. Hakuna mtu katika hii dunia hahangaiki katika maisha haya. Hivyo neno la Bwana linataka kututia nguvu katika kuvumilia katika hizo shida ambazo tuko nazo, katika hiyo shida ambayo uko nayo. Neno la Bwana siku ya leo linatuelekeza na hata linatupa mfano wa Yesu Kristo ambaye alivumilia mengi, ambaye alijaribiwa na hakuwa na kosa, asiye na kosa akawa na makosa. Ni kwa ajili yako na ni kwa ajili yangu. Neno la Bwana mahali ambapo tumesoma linatutia nguvu kupitia barua hii ya Petro ya kwamba kwa maana ni afadhali kuteswa kwa kutenda mema. Mpendwa mtazamaji, tumetangulia na kusema tunazo shida mbalimbali, na ni afadhali kama vile neno la Bwana limesema ni afadhali kuteswa kwa kutenda mabaya, kwa kutenda mema, ikiwa ndiyo mapenzi ya Mungu, kuliko kwa kutenda mabaya. Mpendwa mtazamaji, Biblia imesema imeonelea ni afadhali kuwa na hizo shida ili ufanikishe mema ya Bwana, ufanikishe mapenzi ya Bwana. Neno la Bwana limesema ni afadhali na ni vizuri katika hayo imetupa mfano, kwa maana Kristo naye aliteswa. Tumepewa mfano wa Yesu Kristo ambaye aliteswa, akaangikwa, akasulubishwa ili sisi tupate nafasi ya kuitwa wana. Hivyo inafaa tuvumilie, naye Yesu alivumilia.
Asiyekuwa na kosa akawa mwenye makosa, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauawa, bali roho yake ikauishwa. Bwana Yesu na asifiwe. Mpendo mtazamaji, kuna kuvumilia. Ama Yesu Kristo angevumilia, roho yake haingeuishwa. Kama hakuvumilia yale ambayo alipitia, hakuna kufanikisha mapenzi ya Mungu. Hivyo basi, mpendwa mtazamaji, wewe ni nini nzito kwako? Ni nini ambalo limekulemea? Mpendwa mtazamaji, vumilia, kwa sababu hakuna jambo ambalo ni ngumu kwa Mwenyezi Mungu, na hakuna jambo, hakuna uzito ambao hauna mwisho, uko na mwisho. Mpendwa mtazamaji, vumilia yote ambayo unayapitia, vumilia changamoto zile za maisha, vumilia yale ambayo kwako ni ngumu, kwa sababu roho yako ukiisha vumilia kuna uisho. Roho ya Yesu Kristo, Biblia, neno la Bwana imesema akauishwa roho yake. Mpendwa mtazamaji, Mungu atakutia nguvu katika changamoto zile, katika maisha yale kwako unaona ni mangumu. Biblia imesema ya kwamba vumilia. Mpendwa mtazamaji, vumilia hata katika nchi hii yetu ya Kenya ambayo kuna misukasuko. Mpendwa mtazamaji, vumilia hata kama mambo ni mazito aje, hata kama mtoto wako amefanyiwa nini. Mpendwa mtazamaji, vumilia. Wakati huu wazazi wanapeleka watoto shule, wengine wanasema tutafanya nini? Usibebe msalaba ambao si wako. Achia Bwana msalaba huo, sababu kama utavumilia, hakika Bwana atakuweka mahali pake. Kama utavumilia, utaona nguvu za Bwana. Kama utavumilia, Bwana atakuinua kiwango kingine. Sababu wakati huu tunasema Yesu Kristo ndiye alipewa jukumu la kukujia kanisa, na kama angevumilia, angeitwa katika kiwango kilo, angewekwa katika kiwango kile. Mpendwa mtazamaji, vumilia. Na hili neno la kuvumilia, wengi wanaona ya kwamba tatizo ni ngumu sana, ni nzito sana, hawawezi vumilia. Lakini mpendwa mtazamaji, jua ya kwamba mahali kuna kuvumilia, kuna mapenzi ya Bwana. Mahali ambapo uko wakati huu ni mapenzi ya Bwana. Bwana atakupandisha kiwango kingine cha utukufu wa jina lake. Mpendwa mtazamaji, vumilia. Hata kama unaona ya kwamba uko mwisho, Bwana atakutokezea, atakukujia na kukuweka mahali. Hivyo mpendwa mtazamaji, vumilia katika shida ile. Hakuna mtihani ambao Mungu hawezi maliza. Hakuna mtihani wa maisha Bwana hawezi umaliza. Ako na nguvu na ako na haja nawe. Hivyo kwa sababu ni mapenzi ya Bwana, jua ya kwamba Bwana atasimama na wewe, atakuongoza, atakutia nguvu na atakuwa pamoja nawe. Mpendwa mtazamaji, tuwe na nguvu, na hizo nguvu ni za kiungu. Tuwe na nguvu, tuzidi na kuomba, tuzidi na kuvumilia, kwa sababu Mungu yupo kwa sababu yetu. Yuko ni kwa ajili yako, yuko ni kwa ajili ya kila mmoja. Hata kama umelemewa katika njia gani, Mungu anasema vumilia, atakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa, vumilia kwa yote na Bwana atakushika mkono. Bwana abariki neno lake. Amina. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, asante ni kwa ajili ya kuzungumza nasi. Bariki mtazamaji, bariki neno lako. Wacha ikakue maishani mwetu na ikafae katika yote. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kushukuru. Amina.
Kuvumilia katika dhiki, katika mateso, katika shida za ulimwengu, tuvumilie, tuwe na roho ya kuvumilia kila wakati. Biblia ikanena nasi asubuhi ya leo tumekaweza na kujua kwamba yani ni afadhali kuteswa ni kwa sababu ya kutenda mema kuliko yani hata kufurahiwa kwa sababu ya kutenda yale mabaya. Tuvumilie. Hata kama ulimwengu utatufika wapi, hata kama ulimwengu utaweza na kutuonyesha madharau ya aina gani, utaweza na kutudharau kiasi gani, Tufurahie na tumtumikie Mwenyezi Mungu na tuvumilie kila wakati. Maana kama Yesu aliweza na kupitia yoyote, basi wewe ni nani? Basi mimi ni nani? Hayo yote tukiyapitia, hayo yote tukipatana nayo, hayo yote tukiyaona, hata kama ni kufanyiwa nini, tuvumilie. Mtumishi wa Mwenyezi Mungu ametuhimiza kwamba yani tukaweze na kuvumilia na tusije tukatoka katika njia ya haki ni kwa sababu ya hayo mateso. Tuvumilie na tusimame imara, tukiamini kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi, yuko hajatuachilia wakati ambapo tunayaona hayo, wakati ambapo tunayapitia hayo, bado anatembea pamoja nawe. Vumilia kila wakati na uamini kwamba Mwenyezi Mungu hawezi akakuacha kamwe. Basi kwa siku ya leo kuna dada zetu, ndugu zetu ambao wanaenda katika nyumba za ibada kuabudu Mwenyezi Mungu. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Mungu na akawafikia, Mungu na akawabariki. Watumishi wote watakao wahudumia, Mungu pia akaweze na kuwatumikia, yani akaweze na kuwatumia kwa njia yake na Roho wake Mtakatifu akaweze na kuwatumia pia. Na kwa wale wote ambao wanaweza kuwa na hafla tofauti tofauti, pia ninawatakia wakati mwema na huwa ninawakumbusha tu mkaweze na kufurahia kwa njia ambayo inaweza na kumpendeza Mwenyezi Mungu. Shalom.